Ladies and gentlemen, bwana, karibu sana ndani ya Mfikwa Digital TV, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunakutana na mmoja ya madirekta ambao wanafanya poa sana katika bana chuo kikuu cha Iringa. Leo bana tumemfuata mtaani mmoja ya director anayefanya vizuri kinoma noma, si mwingine anaitwa Nigga Montana. E bana, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaenda kuzungumza naye hapa na tunaenda kusanukia. Najua umekuwa ukijiuliza e bana, Nigga Montana ni nani? E bana, anafanya vitu gani na mishe gani ambazo amekuwa akihandle sana? Basi bakia nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu nini ambacho kinakwenda ku happen. They call me Chris Junior Official, the one and only, the most inexpensive presenter of the all time bana. Hiyo Nigga inakuwaje mwanangu?
Bado poa, bado poa.
Maisha zinaendaje rafiki yako?
Nasonga jana pesi.
Naona mtaa huu hapo uko cool sana mwanangu. Tuambie harakati mtaa huu unasemaje mwanangu?
Tunajua tunajua huku ndo Masaki ya Iringa huku.
Au sio? Kwa kwamba wajanja wote ambao wanataka kwamba
Yeah, huku wajanja wote ndo tunakaa huku. Tunaona hamna kelele.
Kwa huku ni cool kabisa mtu wangu.
Kumekula hata mbwa hamna huku.
Na huku wanakaa watu ambao kidogo high classic nini, madirector wakubwa kama nyinyi mnakaa huku huko.
Yeah. Ndo tunaishi maeneo haya. Mbwa wote wamefungiwa ndani huku.
So bana, au sio?
Eh.
E bana, Nigga Montana, miongoni mwa maswali makubwa ambayo watu wamekuwa wakijiuliza ni kuhusiana na uhusiano wako wewe na Jay Smith uko vipi?
Mm.
Kwa sababu watu wanajiuliza Nigga na Montana kuna nini hapa katikati eh?
Mm.
Watu wanataka kufahamu leo, hebu wachane kwamba uhusiano wako wewe wa karibu na Jay Smith uko vipi?
Jay Smith ni mwanangu.
Mm.
Naposema mwanangu, sio kama nimefahamiana mwaka huu mwaka jana, toka kitambo, nimesukuma naye advance.
Yes.
Nimesoma shule moja, shule moja inaitwa Kiuma iko Tunduru. Kwa hiyo nimesoma naye toka shuleni, alikuwa mwanangu toka shuleni hadi saizi bado ni mwanangu.
Okay.
Yeah.
So uhusiano wako wewe na bwana Jay Smith haujaanza hapa, yaani kwamba mmekutana tu chuo basi, kwa sababu jamaa anapiga music na unapiga masuala ya kudirect ngoma, kwa hiyo ukasema ngoja tuungane, sio hivyo?
Yeah, kwa sababu rafiki umeanza toka kitambo, toka kama sikosei 2017, ni miaka kadhaa.
Ha, so kipi kilikuunganisha na mshikaji before kabisa yani?
Yeah. Kitu ambacho kiliniunganisha ilikuwa basket, tulikuwa tunacheza basket sana shuleni.
Mm. Yes.
Yeah, ndio kitu ambacho kilituunganisha tukawa marafiki toka shuleni kwa sababu tulikuwa maplayer basket.
Ah, kwa bwana Montana ukiachana kwamba ana issue za kudirect ma video kibao nini ma vitu kibao, lakini pia ni player wa michezo hii.
Yeah. Ni mzuri sana.
Eh, bwana Montana tuchana kwamba licha kuwa director mzuri sana wa videos lakini pia ni mchezaji mmoja wa basket.
Sha.
So bana, chuo kikuu cha Iringa kiweze kumfikiria pia kwenye upande huu hapo. Eh, bwana Montana, tuambie tuzungumzie kitu ambacho kuhusiana na issue nzima ya Da Challenge ambayo ilikuwa ilifanyika na mtu mzima Jay Smith. Ni moja ya challenge ambayo ilimfikisha mbali sana, na ukiangalia ile challenge bwana uliifanya wewe. Hebu tuambie na tupe idea kidogo, ilikuwaje mpaka likaja lile wazo la kutengeneza ile idea ya Da Challenge?
Yeah. Yeah. Kwanza ilikuwa siku nimetoka nimeenda kwa mwanangu Jay.
Mm.
Nimefika nimekuta amerekodi ile ngoma.
Yes.
Amerekodi akaniambia, "Poa, nisharekodi ngoma, hatuwezi tukapata kitu."
Mm.
Nikamwambia, "Kwa hiyo tunafanyaje?" Akaniambia, "Nataka tushuti." Nikamwambia, "Tunashuti ndio, ila tunabidi tushuti kiukubwa zaidi. Hatuwezi tukashuti kwa sababu labda umesimama, nikakuchukua shoti moja, inabidi tupate shoti mbalimbali afu tuedit."
Yes. Yes.
Nikamwambia, "Haya, tunafanya idea gani?" Nikamwambia, "Hapa idea ambayo itapendeza ya kimaskini.
Mm.
Idea ya kimaskini watu wengi watavutiwa naye." Tunaenda kurekodi, tukaanza kutafuta lile geto, kama umeona lile geto tukalitafuta, geto fulani la unyama ile, tafuta lile geto, tukaanza kushauriana moja mbili tatu, tukaua.
Yeah, of course, ghetto fulani hivi. Yes. Mm.
Tumeua, mwisho wa siku tumeposti, watu wameipenda, mwisho wa siku tukaibuka kuwa washindi. Yeah.
Na tuambie ilichukua muda gani mpaka kukamilisha ile challenge ikawa imekamilika?
Challenge ilichukua masaa tu kama masaa 4 hivi, tumeshuti na kuedit.
Siku hiyo hiyo iliisha.
Siku hiyo hiyo, tulikuwa na muda wa kupoteza, tumemaliza kushuti tukaedit muda huo na tukaposti. Yeah.
Hivi kwa mfano unakuwa unafanya challenge labda ya msanii fulani alafu ukaipandisha let's say Instagram na ukawatagi ambao wanahusika, let's say ngoma ya Nandy au ngoma ya Harmonize, ukamtag Harmonize kwa namna moja au nyingine, lakini asionyeshe response either ku like either ku comment, wewe unajisikiaje kama mtu ambaye umefanya hiyo kazi, let's say hujaona response yoyote ile kutokea kwa mtu ambaye amehusika kwenye hiyo ngoma?
Kwanza kitu ambacho inabidi tuelewe, wasanii kwa tunataka wasanii wakubwa wana mambo mengi, wana vitu vingi.
Mm. Yes.
Unaweza kuta mtu ana madili yake, hawezi kukaa kuipost challenge yako alafu akaacha madili yake.
Mm.
Unakuta mwingine ana show, ana promote show yake, alafu nanyi ndio mnapandishia yani.
Mm.
Kwa hiyo unakuta muda mwingine anaendelea mambo yake, ile challenge akaiacha. Unakuta kuona anaona, kuna muda mwingine unakuta ana like, ana comment, ila ndio hivyo majukumu na anapost. Kama wengine unaona kama wengine wanaposti, Yeah. Kwa hiyo sote lazima wataposti.
Kwa hiyo tuseme kwamba haya madude ambayo tunayafanya wanayaona kile, wanayaona kiufupi.
Yeah. Yeah. Kwa sababu lengo letu wala tuposti tupate watu.
Tuongeze views ya
Kuongeza ni fan base.
Yes.
Yes, unajua mtaji ya muziki ni fan base.
Yes, mtaji mkubwa wa muziki ni watu.
Yeah. Kwa hiyo tunaposti kwa sababu ya kuongeza fan base, kusema akichukua akipost kwenye account yake akiona kitu kizuri, unakuta watu wengi, unapata watu wengi, fan base inaongezeka. Kuanzia Insta, mwisho wa siku anaweza kufuatia hadi YouTube. Kwa hiyo lengo kubwa ndio hilo.
Lakini huwa haikukatishi tamaa kuona kwamba nimefanya muda, mtumia muda mrefu, nimetengeneza challenge, nimeedit video, nimepost, lakini hamna chochote kile kilichotokea, hawaposti, hawa like, hawafanyi nini.
Hamna, haikatishi tamaa kwa sababu hata usipoposti naendelea kurekodi. Kwa hiyo tunachukulia kama moja ya changamoto.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo changamoto ndio inatukomaza.
So bana, ni Miga Montana anaenda kutuchana kwamba yeye huwa haofi chochote kile ambacho kinakuwa kina happen, aidha kwamba wasanii wanapokuwa tunawatagi kwenye mishe zetu tunakuwa tunazifanya wenyewe hawalike, hawa comment, hawafanyi lolote. Yeye kwake I don't care kabisa, yani hajali, anaenda kupiga kazi kama ilivyokuwa kawaida. Na hii hapa ni Mfikwa Digital TV ni ambayo inaruka moja kwa moja kupitia bana mtandao wako wa YouTube. Hakikisha una subscribe ili kwenda kupata update zaidi ambazo zinakuwa zinaruka kutokea hapa bana Tanzania. Bana Montana, tuambie director gani kutokea Tanzania ambayo unamkubali kinoma na anakuwa ni icon kwa upande wako?
Ya, madirekta wako wengi, kuna Kenny, kuna Forex, wote wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni hao madirekta ambao nawafuatilia sana. Kwa hiyo kila akitoa ngoma, ukiona amedirect Kenny au Forex, lazima ni, yani hata kama sina bando, lazima nitafute bando, niangalie kuna kipi ambacho kipya, kuna shoti fulani unajifunza shoti, engo fulani, yani kuna vitu vingi huwa naongeza.
Ya, kujifunza vitu vipya uongo.
Yeah. Kwa hiyo ni
Ukiangalia umefanya challenge nyingi sana, umeshoot challenge nyingi nyingi sana za wasanii tofauti tofauti. Challenge yako ipi ambayo ni kali ambayo ukisema mimi hii kweli nilifanya challenge nisema kweli ni kali kwa upande wangu?
Challenge da. Da iliingiza kitita mwanangu. Kitita cha milioni sio kidogo. Kwa hiyo ni challenge yangu pendwa kwa sababu niliona nani feedback tupata hela ya milioni 1, milioni 1 sio kidogo.
Kwamba ukizingatia milioni 1 lakini budget ya challenge haifiki hata 20,000.
Yeah. Budget ilikuwa ya kawaida tu. Haikugharimu hata hela.
Kwa budget ilikuwa ni kwenda kumlagai tu ile bibi wa bibi, tunahitaji ghetto hapa.
Sije, yeah. Tunahitaji ghetto,
Bibi alipata hata jelo bibi kusema kwamba bwana bibi chukua hata hii kapate.
Bibi huwezi kuna nini hivi hivi, lazima hata umpoze kidogo, bibi kachukua hata ulanzi. Kwa hiyo huwezi kumwacha hivi hivi.
Kwa mlimponza ghafla au before au baada ya kupata mkwanja?
Tulimpoza baada ya kumuomba.
Kwa baada ya kumalizana naye kwamba mwanangu chukua mchongo huu hapa, mkachukua kidogo baada ya kupata hela mkampa.
Tulimalizana naye. Tukachukua chochote kitu tukampa, akaturuhusu lile ghetto tulitumie.
Kwa hiyo lile ghetto ni hamwezi kulisahau yani kwenye
Lile ghetto silisahau.
Tuongezee kitu kimoja. Tumeona Jay Smith challenge nyingi ambazo kwa anazifanya. Kuna ile kofia ile. Kofia lile koti kila kijunga. Hivi kwa nini vile vitu vinapenda sana kutumika tumika?
Ile ni icon kwa sababu watu washazoea kusema ukimwona Jay Smith wanaona na ile kepu, wanaona na ile makoti yake, vijunga vyake vile. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha ile icon kusema hata wakiona wanajua hii challenge ya nani? Jay Smith. Kwa hiyo ni icon fulani hivi.
Na vile huwa vinafuliwa au vikimaliza challenge vinawekwa tu mahali fulani mpaka challenge nyingine.
Vile vinakaa kwenye begi, vinatunzwa. Vinakaa store kabisa, kuna begi maalum.
Of course bana, tumekula milioni kama na point hivi kwenye challenge ya da.
Yeah.
Zile kwa zile zimepewa heshima na zenyewe. Mimi nikadhani kwamba kwa sababu tumepata hela nyingi kwenye ile challenge ya da, basi tutaamua tuongeze viwalo, yani kwamba bana tuongeze vitu fulani vya kufanyia challenge zingine. Au
Kwa sababu ukiongelea da, da imezalisha vitu vingi sana. Kwa sababu da kama unaipata video Upepo, video Upepo inatokana na challenge ya da.
Yes.
Baada ya kupata hela, tukiingiza kwenye video. Tunaona Upepo ni video ambayo imeenda sana na ile ngoma imeenda sana. Kwa hiyo ni feedback ya da. Yeah.
Okay, kwa hiyo unataka tuambie kwamba video ya Upepo au kuanzia ni audio video peke yake au ni audio mpaka audio?
Vyote.
Yaani ngoma nzima yani kuanzia audio video.
Maana ilitoka video ile. Kutoka moja kwa moja video ikaanza kutoka audio sijui kakaa ile ilitoka audio na video yake moja kwa moja.
Kwa balance ya kufanyia vyote vile ilikuwa ilitokana na challenge ya da.
Kwa hiyo ni feedback ya Upepo. Toka challenge ya da.
Bwana.
Kupata kitu kikali zaidi. Upepo.
So tunataka tuambie kwamba hatuwezi kuacha kufanya challenge sisi, hatuwezi kuacha kabisa.
Challenge hatuwezi kuacha kufanya.
Tutafanya kila siku.
Yeah, tunaendelea kufanya challenge na kuna challenge zipo nyingi zinakuja. Yeah, kuna zingine tusha shoot tayari, zingine bado.
Kwa nini sasa kwa hiyo tusubirie zitaendelea kudondoka?
Hatuwezi tukaposti zote mara moja. Kwa hiyo tunaposti mdogo mdogo. Tukiona msanii ameachia ngoma mpya au kali ina support, tutafanya challenge bado tupate watu zaidi, fan base. Kikubwa ni kutafuta fan base.
Okay bana, kama ilivyokuwa kawaida, Montana anaendelea kutusanukia vitu vingi kinoma noma. Bana, tuambia kwamba ngoma ya upepo imetokana na bana challenge ya Da ambayo ilifanyika na Jay Smith, na yeye Montana alikuwa ni director ambaye alishoot ule mchongo mzima ukakamilika. Tuambie challenge gani ambazo zilikuwa kwenye kuipata ile hela, kwa sababu bana mtu mzima alikuwa ameshinda muda mrefu sana, lakini hela ilikuja kutolewa baadaye. Kulikuwa kuna shida gani hapa katikati?
Ah, shida nani alikuwa anasafiri sana. Kwa hiyo alikuwa anamcheki yuko nje. Kwa hiyo anakuambia paka nirudi, tutakucheki, akirudi anakuta baada ya siku mbili, enda hivi la leo lazima na shoot, leo nipo sehemu fulani na shoot. Kwa vitu kama ndio vilichelewesha ile hela, mwisho wa siku hela ilipatikana.
Ah, okay. Lakini si kikubwa mchongo ulipatikana.
Kikubwa mchongo hela kama nani imelipa hela, hamna challenge kikubwa kwa sababu hela ishapatikana. Hamna challenge kubwa.
Okay bana, tuachane na hizo story za challenge na issue hizo hapo bana. Kuna issue ambayo of course imekuwa ikiumiza na watu vichwa wanasumbua sana kichwa kuhusiana na hilo swali. Bana, Vox yeye anasema kwamba ni meneja wa Jay Smith. Amekuwa ni mtu ambaye of course alipofika tu hapa chuo alimuona Jay Smith akamwambia, "Jay Smith, wewe ni hela." Kwa akaamua kumsimamia kuwa naye business zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba Jay Smith anachukua tuzo zote za chuo chuo zinazokuwa zina happen anachukua. Na tumeona Jay Smith amechukua tuzo hizo zote. Je, ni kweli Vox yupo nyuma ya Jay Smith kuhakikisha kwamba anapata hizo tuzo?
Hapana. Vox kwa nimeshangaa kusikia anasema ni manager ndio amesupport Jay Smith kuchukua tuzo. Vox hajawahi kuwa manager. Vox ni familia kama familia nyingine. Kama walivyokuingia kina Jimmy, kina Sam, yani kama familia fulani, ila sio manager. Ukitaka kuangalia hata kwenye show. Kwa tuangalie kwanza tuzo, kwenye usiku wa tuzo, Vox ulimuona kwenye usiku wa tuzo?
Ah, of course hakuonekana.
Yeah, kwa nini hakuwepo? Kwa sababu ukiangalia tuzo hajapambania kitu hata kimoja. Yeah. Kwa hata kuomba kula zile kwa watu, kwa mashabiki nini, yeye hajapambania. Yeah. Kwa tumepambania mpaka tuzo imekuja, mwisho wa siku anataka achukue sifa yeye. Wakati hakuna alichofight hata kimoja. Na ukiongelea meneja hata shilingi, hata ukimuuliza Jay Smith leo hii atakwambia kama hajawahi kula hata shilingi 100 Vox.
Kwa hiyo Vox
Tunakutana hajawahi kula hata shilingi 100 kwenye muziki.
Vox anasema yeye alipomwona Jay Smith mwanzo anafika tu chuo akamwambia, "Jay Smith, wewe ni hela." Kwa hiyo akaamua kumwekea kwa naye serious kabisa yani kwenye mishe zake zote kwamba kisha mshikaji anafanyaje? Anatoboa. Na yeye anasema kwamba akiamua kufanya jambo anafanya kweli, kwa sababu aki bwana kuna issue kama huyu ni ana kipaji, anaweka hela, anaweka nguvu. Kwa watu wakaamini kwamba maneno hayo ndio maana Jay Smith leo tunamuona mashow anapiga huko chuo, anakubalika, yanaitika, ngoma zinakubalika, zinaimbwa vyuoni, alafu tuzo zinachukuliwa. So unamwambiaje Vox kuhusiana na hili?
Vox ni mzee wa maneno mengi. Ni mzee wa maneno mengi. Kwa hiyo kuhusu meneja, hajawahi kuwa meneja na hawezi kuwa meneja Jay. Kwa sababu ukiangalia meneja ni mtu wa mipango.
Okay.
Mipango, kuwekeza hela, ila hajawahi kuwekeza hata shilingi 100. Anawezaje kuwa meneja? Ndio maana ukuta hata kwenye show yeye anaenda kama mgawa pipi. Au ni kwenye show yeye anaenda kama mgawa pipi kwa mashabiki pipi. Kile ndio kitengo chake. Katika familia tumwambia kitengo chako cha kugawa pipi.
Kwa hiyo Vox, tuseme Vox kwamba kwenye crew yenu yeye ni yupo kwenye kitengo cha kugawa pipi.
Yaani sio meneja, ni mgawa pipi. Cha kugawa pipi kwa mashabiki. Kama sio ngapi umemwona amegawa pipi? Si zaidi ya mbili unamwona anagawa pipi. Kwa hiyo ni kitengo chake. Kama familia tumekaa, tumenani, tumejadili, tukamwambia wewe kitengo chako utakuwa kugawa pipi.
Pipi.
Kuna meneja anagawa pipi? Meneja ni kitu kikubwa mwanangu. Kisha kumwona tena anaenda kugawa pipi.
Kwa maana Vox alipo popote pale, huu ujumbe umfikie. Una neno gani la kumwambia Vox? Unamwambiaje Vox bwana?
Aache kujisifu kama ni meneja, na aache kudanganya watu kuwa anawekeza hela kwa Jay Smith. Aache watu kuwekeza hata shilingi.
Chuo kizima, yani ngoma yake ikitoka hawezi chuo kizima ikawa inaimbwa.
Sasa meneja wadogo. Kionjo. Tuseme kama amefeli kwa sababu ngoma bado hajaachiwa. Yeah. Kwa hiyo akiachiwa aipambanie, aiposti sana, watu wa view view nini. Yaani ashare sana linki. Kubwa sasa kushare link. Share link sana, mwisho wa siku atapata fan base kwa sababu saizi hata fan base bado hawapo. Hana fan base kwa sababu ana ngoma hata moja. Kwa hiyo ngoma ilibidi aipambanie, japokuwa amepewa collab, hata tukisema apambanie tutakuwa tunadanganya. Kwa hiyo haitapostiwa kwenye akaunti yake, itapostiwa kwenye akaunti ya mwenzake. Kwa hiyo saizi cha kufanya akarekodi ngoma yeye kama yeye, arekodi ngoma yake. Sasa ni wakati na yeye kushusha ngoma zake, asitegemee collab sana. Kwa sababu collab akipewa collab inabaki kwenye, inakuwa ngoma sio mali yake, ni mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo saizi apambanie sana, arekodi ngoma, atafute hela, aingie studio, arekodi ngoma.
Oh, kama kweli ameamua kuwa serious na muziki.
Kama ameamua kuwa serious na muziki, tunampokea kwenye game. Ila kubwa awe serious kweli kweli.
Kwa hiyo game ya muziki hiyo serious, inataka serious, so unakuwa na
serious, so unaachia ngoma, unakaa hadi mwaka mzima hujaachia ngoma.
Ah, watu wanakusahau.
Watu wanakusahau. Sasa game la muziki, ukikaa kimya tu kufikia hata miezi miwili mitatu, watu wanakusahau. Ukiangalia wasanii kibao mpotea kwa staili hiyo, unakuta kaachia ngoma, amekaa miezi miwili mitatu, mwisho wa siku amekuja watu mtu wa madude, akina Chino mtu wa madude, mwisho wa siku anasikiza watu ambao wanatoa madude. Kwa hiyo unasahaulika kwenye game.
So unaongeleaje swala la matamasha ambayo yanakuwa yanafanyika chuo, labda yana nguvu gani kuhakikisha kwamba wasanii wanafika hatua fulani hivi, yani kuweza kufahamika na wanafunzi wenzao, yana nguvu gani hayo matamasha?
Matamasha yanasaidia sana. Kama ukiangalia katika matamasha tunakutana na watu mbalimbali, kozi tofauti tofauti. Kwa hata kama alikuwa hakujui, kupitia tamasha anakujua. Kwa sababu anakuwa anajitambulisha nini na nini, alafu mwisho wa siku unaongeza fan base, watu wanaendelea kufahamu, mwisho wa siku wanaanza kutafuta kwenye mtandao, fan base inaongezeka. Kwa matamasha wanafanya kitu kikubwa sana kuinua vipaji. Ya, kuna watu wengine tulikuwa tuwajue, tunajua kupitia yale matamasha. Tunajua wasanii kibao, talent kibao kupitia matamasha ya chuo.
Okay. Kwa ushauri wako ni upi sasa kwa wasanii ambao wanaamua sasa kuingia kwenye game moja kwa moja na kuweza kuwa competition namna hii? Yaani unawashauri nini ambao sasa wako wanataka kuingia kwenye game, wako kwenye game, kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya zaidi?
Ya, kubwa jitihada. Ya, wasilale. Yaani mashabiki napenda ngoma, yani muda wote ngoma, back to back.
Back to back,
Sio unatoa ngoma leo baada ya miezi 6 unakuja kutoa nyingine. Nataka umetoa ngoma baada ya miezi miwili au mwezi mmoja na kitu, umeachia ngoma nyingine. Kwa hakuna kupoa, muda wote wafanye kazi, yani waingie studio. Waingie sana studio, warekodi sana.
Warekodi sana ndo wanamaliza hivyo bwana Niga Montana. Lakini swali langu la mwisho kabisa ambalo naenda kumuuliza bwana director mmoja ambaye anakuwa anafanya vizuri sana. E bwana, nitarajie watu wasanii watano wa chuo kikuu cha Iringa ambao wewe unaona kabisa hawa ni wakali, yani wasanii wako wakali kutokea chuo kikuu cha Iringa, watano.
Kwanza J Smith.
Wa pili.
Pili nenda kwa Milo.
Watatu.
Watatu kuna Chuck Sketi.
Wanne.
Anafanya vizuri sana kwenye trap.
Yes.
Yeah. Wanne. Wanne.
Wanne ni nani ambaye anaingia kwenye top 5 ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana?
Kwanza wasanii kwanza anze. Fikiria kwanza.
Yes.
Mbona kama chuo hakina wasanii wengi?
Umeshia watatu.
Kuna jamaa mmoja naye anakuja kwa kasi sana, anaitwa Bani Vibe.
Huyu wa nne huyu.
Bani Vibe naye anakuja kasi sana. Kwa hiyo namweka nafasi ya nne. Alafu nafasi ya mwisho ya tano.
Ya tano.
Ya tano. Tano tumweke nani pale?
Mweke yote leo, wa kike wa kiume, tujaze nafasi ya tano.
Kike.
E bwana, Niga Montana ameishia watatu watu wanne kwenye A list ya wasanii watano ambao wanafanya vizuri katika chuo kikuu cha Iringa. Yeye ameishia wa nne. So bana, unaweza kujaza watano hapo, tuone watano yeye anakuwa ni nani, afu unakuwa umetisha kinoma. Na kuanzia bana tulipofikia hapa, tunakuwa tumefika mwisho wa interview yetu ambayo ilikuwa bomba kinoma noma na director mmoja ambaye anaitwa Niga Montana. Mimi naitwa Chris JR, the one and only. Mtaani wananiita Ghost bwana, the most and expensive presenter of the all time. Hapa ni Mfikwa Digital TV. Let we meet baadaye sana. Hala.